Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Mika Ndaba. Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa ametoa siku 4 kwa ofisi ya TAKUKURU wilaya ya Temeke kumfikisha mahakamani aliyekuwa mkurugenzi wa zamani wa wilaya hiyo Lusubilo Mwakabibi na wenzake kwa tuhuma za ubadhirifu wa fedha katika ujenzi wa barabara ya Kijichi Mwanamtoti yenye urefu wa kilomita 1.8 ikiwa imejengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 5.4.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, barabara hii ya kilomita 1.8 inagharimu bilioni 5.5. Kuna watu wa TANROADS wako hapa? TANROADS mkoa, TANROADS mkoa, TARURA huko. Niambie gharama hii ya bilioni 5.1.5 kwa barabara kilomita 1.8 ni sahihi?
Sio sahihi, na vinginevyo labda mtapata maelezo mimi
Nyie ndio watumishi wa serikali
ndio.
na nyie mko hapa kulinda maslahi ya serikali na ya nchi.
Ndio.
Huyu mfanyabiashara anawezaje kuwashawishi nyie kulipa bilioni 5.5 kujenga barabara ya kilomita 1 tu 0.8? Wewe TANROADS tuambie, barabara hii umesema ni ya kawaida. Barabara za kawaida kilomita 1 shilingi ngapi?
Inaanza milioni 500 mpaka bilioni 1 mpaka bilioni 1.
Milioni 500 mpaka bilioni 1.
Ndio.
Hiyo ni barabara ya kawaida ya lami, na hii ni barabara ya kawaida ya lami.
Ndio.
Haya, mmesema mna karabati hapa, tuseme gharama zimeongezeka za karabati. Haya, kutoka milioni 500 mpaka bilioni 1 ingeongezeka shilingi ngapi? Haya, tumeongeza karabati kwenye barabara, lakini bei ya kawaida bilioni kilomita 1 shilingi milioni 500 mpaka bilioni 1. Tunaposema mpaka bilioni 1, basi utakuwa na karabati, utakuwa na mifereji na vitu vingine. Bilioni 1 kilomita 1, basi tungejenga kilomita 2 ingekuwa bilioni 2. Barabara hii ya kilomita 1.8, fanya barabara hii ya kilomita 2 bilioni 5. Inaingia akilini? TAKUKURU amesema chukulia hatua, mpaka leo hajachukua hatua. TAKUKURU mpo? Haya, ni hatua gani mmeichukua? Maki waziri tachofanya ni kuondoa, kuwaweka pembeni. TAKUKURU mmechukua hatua gani?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, TAKUKURU tumefanya uchunguzi, tumepita eneo lote, tumepata dokumenti zote.
Ndio.
Sasa ikaja issue kwamba tunaangalia value for money kwa maana ya construction hii, tukaomba tupatie wataalam sasa wakuja kuipitia barabara yote, wafanye analysis ya kile ambacho actual cost na kile ambacho kimeongezeka, ili tuweze kushauri namna ya kuchukua hatua.
Mnachukua muda gani mpaka kufanya kazi hiyo? Na kwa mara ya mwisho mmekabidhi taarifa lini? Ile taarifa mmenipa mwezi Aprili. Leo mwezi gani?
Ni mwezi wa 8 leo,
Niliyasema hayo mwezi wa 4. Leo mwezi gani?
mwezi wa 8 mheshimiwa.
Hamjakagua tu miezi mitatu.
Wataalamu walishapita wanafanya analysis.
Wataalamu hawa miezi 4 hii ni utaalamu gani huo? Miezi 4 kuja ukagua tu hapa kutoka pale mpaka hapa kujua thamani miezi 4. Mmenipa taarifa mwezi wa 4 katikati ya mwezi kwamba tunakwenda kuunda timu ya kuchunguza zaidi.
Ni kweli
Hivyo kuunda timu ya kuchunguza zaidi miezi mingapi? Miezi 4. Haiwezekani. Tunafanya kazi slow.
walishapita,
Nilitegemea leo mngeniambia tulishachukua hatua mwezi wa 5 au wa 6 maximum. Leo unazungumzia mwezi wa 8, mnasema kuunda timu. Mmeshaunda hiyo timu? Bado.
ilishapita Mheshimiwa Waziri, ndio inafanya analysis ya kile
Haya matokeo. Analysis maana yake nini? Analysis maana yake nini? Wewe umegundua kama huyu mtu amefanya makosa, umegundua na vigezo vipo. Analysis ya nini? Peleka hao watu mahakamani. Waziri amewaondoa wizarani, hawezi kuishia hapo. Itakuwa ni mchezo, watumishi wanakula fedha, wanafanya vitu kwa makadirio ya juu, serikali inaingia hasara, halafu tunaishia kuwatoa tu. Itakuwa ni mchezo, kila mmoja anaondoka tu, amechukua anaondoka. Haiwezekani.
Ni kweli waziri, tutawapeleka
Peleka mahakamani, kamilisha analysis. Leo tarehe ngapi?
leo tarehe 16.
Tarehe 16. Haya, niambie unachukua siku ngapi?
Kukamilisha na kuwafikisha mahakamani. Nataka nisikie kabisa wameenda mahakamani.
Naomba mwisho wa mwezi huu, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Leo tarehe ngapi?
16,
Tatizo ni nini? DPP si yupo?
siku 14 Mheshimiwa.
DPP yupo. Na nyie si mna mamlaka kwenda mahakamani moja kwa moja?
Hapana, tumepitia kwa DPP.
Kukutana DPP mnachukua siku ngapi? DPP si yuko hapa hapa?
Yuko hapa hapa.
Kwa nini niende mpaka tarehe 10 na ngapi, siku 15 zote? Nawapa siku 4. Leo tarehe ngapi?
16 Mheshimiwa.
16, 17, 18, 19, 20, deadline watu waende mahakamani hapa.
20.
Ita yeyote huyu aliyehamishwa hapa arudishwe, huyo mkurugenzi aliyewekwa pembeni arudishwe,
Nashukuru Mheshimiwa.
Sawa.
na huyo na nani mwingine? Nani mwingine?
Yuko msimamizi msaidizi.
Msimamizi msaidizi nani? Edward Jine aule, rudisha wote, peleka mahakamani. Hatuwezi kufanya mchezo hapa.
Sawa. Nashukuru.
Ni fedha ya wananchi. Mheshimiwa Rais amekuja hapa bado mnadilidai tu. Na alitoa maelekezo, hamfanyi maamuzi. Waziri peke yake ndo ameact. Nyie hamjafanya, mnasema analysis na nini? Hakuna analysis hapa. Mmeshagundua mmefanya makosa, peleka mahakamani. Hawa washauri hawa lazima muangalie hawa. Wanawashauri kwa bei ya juu kwa sababu naye ni mfanyabiashara huyu.
Mm.
Huyu anafanya biashara. Ametoka Korea kuja hapa kufanya biashara. Nyie anawapa makadirio ya juu, nyie hamjui halisia wa mali zetu hapa ndani. Hii fedha sisi tunakopa, tunalipa kutokana na kodi ya wananchi. Kama tuiangalie, tunaongeza madeni ndani ya serikali. Haikubaliki. Mahakamani lini?
Tarehe 20 mwezi.
Ndio. Nataka nione tarehe 20 watu wanaenda mahakamani.
Nashukuru.
Hizi taa hizi nguzo moja milioni 2. Miti 80 bei gani? Kilomita moja milioni 500 mpaka bilioni 1.
Bilioni.
Pamoja na madaraja hili mliolijenga. Haiwezi kuwa bilioni 5, haiwezekani. Kilomita 1.8 bilioni 5 milioni 500. Tungemudu kujenga barabara sisi nchi nzima?
Tusinge.
Mnataka tujenge barabara tena nyingine au hamtaki tujenge?
Nataka kujenga.
Mnataka Mheshimiwa Samia Suluhu asijenge barabara nyingine, si ndio?
Hapana.
Tutacheza na njia yote ambaye anafanya mchezo huko ndani. Nataka tujenge barabara sasa za kutoka wilaya mpaka wilaya. Kwa utaratibu huu kilomita 1 bilioni 5 tutajenga barabara sisi?
Hatuwezi.
Watu wa TANROADS, mwe makini sana.
TARURA.
Na mwe makini na hao washauri wenu ambao pia wanakuja ku exaggerate bei, alafu zinakuwa zaidi. Sawa? Na wewe sasa umeingia huku, si umeona ile? Unaona huu moto unamwashia mwenzio, na wewe sijui hakubali kuwashiwa moto huu. Lazima tuwe makini. Sisi tuko kwa niaba ya wananchi. Lazima tulinde maslahi ya wananchi. Lazima tuhakikishe huduma hizi zinawafikia wananchi kwa gharama halisi, sio kwa kutengeneza gharama. Hawa lazima mkae mnegotiate nao muone kwa nini bei inapanda. Na tunataka barabara za lami hizi tunapojenga tunaweka na taa.
Ndio.
Mchana mchana, usiku mchana. Hatuwezi kujenga barabara tunaacha giza. Haiwezekani. Kwa sababu nguzo za taa kwa sola ni shilingi milioni 2 maximum.